Hello, karibuni tena katika chaneli yetu ya Swahili Tuts. Naitwa Nadhiru Saidi. Leo nawaletea sehemu ya kwanza ya darasa letu linalohusiana na programu ya Adobe Illustrator. Kwenye darasa letu tutasoma nini maana ya programu ya Adobe Illustrator. Pia tutajifunza aina ya kazi ambazo unaweza kufanya ndani ya programu hii. Vile vile tutajifunza mbinu mbalimbali ambazo unaweza kutumia pindi utakapokuwa unafanya designing. Darasa letu limegawanyika katika vipengele 12. Kipengele cha kwanza tutajifunza tofauti kati ya file structures mbili, ambayo ya kwanza inaitwa raster, ya pili inaitwa vector. Kipengele cha pili tutajifunza interface ya program ya Adobe Illustrator pamoja na kujua vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuviweka kabla ya kuanza kufanya designing. Tatu, tutajifunza namna ya kuandaa dokumenti mpya. Nne, tutajifunza namna ya kutumia pen tool. Tano, tutajifunza namna ya kutumia selection tool pamoja na namna ya kutumia direct selection tool. Sita, tutajifunza namna ya kutumia shape tool. Saba, tutajifunza namna ya kutumia text tool pamoja na namna ya kutengeneza guides. Nane, tutajifunza namna ya kutengeneza objects, namna ya ku create strokes, pia na namna ya kuapply colors. Tisa, tutajifunza namna ya kuedit raster images. Hizi raster images tutakuja kuzielezea katika sehemu inayofuata. 10, tutajifunza namna ya kuandaa layers kwenye Illustrator. Ni namna gani unaweza ukatengeneza layer zako ili ziweze kukusaidia kwenye editing. 11, tutajifunza namna ya kusave file. Mwisho kabisa tutakuwa tunafanya mazoezi mbalimbali. So kupitia vipengele hivyo ndio tunaweza tukawa tumekamilisha darasa letu la program ya Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ni program ambayo inapatikana miongoni mwa program za Adobe. Programu hii ni maalum na imekuwa maarufu sana, ambayo inatumiwa na designers wengi ambao wanafanya kazi za vector graphics. Hizi vector graphics ni aina ya images ambazo zinakuwa generated kwa kutumia shapes ama unatumia lines. Miongoni mwa kazi ambazo unaweza kufanya kwa kutumia program ya Adobe Illustrator ni kwa mfano unatengeneza logo, michoro na posters, una design t-shirts, flyers ama unafanya design ya cover za vitabu na kadhalika. Mfano vector graphics ni kama michoro ifuatayo. Mchoro namba 1, nimejaribu kutengeneza taswira ya mtu kwa kutumia umbo la duara. Nimetumia maduara 7 ambayo nimeyaunganisha pamoja, nimeyaweka na kuweza kutengeneza taswira ya kichwa cha mtu. Duara namba 1 linachukua taswira ya figure ya kichwa. Duara namba 2 na namba 3 ambayo yenyewe inachukua taswira ya macho. Duara namba 4 imeweka taswira ya pua. Duara namba 5 nimetengeneza kama taswira ya mdomo. Duara namba 6 na namba 7 zimechukua taswira ya masikio. Kwa hiyo kwa pamoja unaweza ukapata picha kama ya kichwa cha mtu. Ukiangalia mfano namba 2, nimeweza kutumia mistari minne kutengeneza umbo la pembe nne ama ni mfano umbo la mstatili. Kwa hiyo huo ndo mfano wa namna vector graphics inavyoundwa kwa kutumia programu ya Adobe Illustrator. Mpaka kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya darasa letu la programu ya Adobe Illustrator. Kama utakuwa na maswali ama una maoni, tafadhali unaweza uka-comment chini ya video ili tuweze kuelimishana zaidi. Kupata mwendelezo wa video zetu, usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike video hii. Niwatakie siku njema, tukutane tena kwenye sehemu yetu ya pili. Asanteni sana.